Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji katika makala yetu maalum ya mwanamke na uongozi, na hii leo tutakuwa tunapata fursa kuzungumza naye seneta maalum Hamida Kibwana ambaye vile vile ni mwenyekiti katika muungano wa maseneta wa kike humu nchini. Tutapata tu kujua safari yake katika uongozi imekuwaje na jinsi anavyokabiliana na changamoto ambazo anakumbana nazo katika uongozi. Jina langu ni Mariam Jahid, tuandamane hadi tamati. Hodi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Karibu.
Nashukuru, alhamdulillah.
Karibu.
Asante. Waendeleaje?
Salama. How are you?
I'm good, nimekutembelea.
Karibu sana. Karibu sana.
Shukran sana Seneta maalum Hamida Kibwana kwa kujiunga nasi katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi, na leo tu tumepata fursa ya kutaka tu kukujua wewe kiundani zaidi. Hamida Kibwana ni nani?
Hamida Kibwana ni mwanamke, mama watoto wawili, nimeolewa. Hamida Kibwana ni kiongozi wa kike. Hamida Kibwana nitasema ni a technical person upande wa kazi na kwa zile kazi nimefanya.
Na Hamida Kibwana, ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Nairobi, lakini wazazi, tuseme wazazi wangu, mababu zangu na nyanya walitoka upande wa Kwale, wakarudi wakapitia Nyeri, sasa tukafika Nairobi. Kwa hivyo nimezaliwa Nairobi, na kwa ile kiasi ya kukaa Nairobi, kuwa wazazi wangu pia wamefanya kazi Nairobi, na mama yangu alikuwa kansla Nairobi kwa miaka mingi, karibu zaidi ya miaka 20. Na alishika uongozi na yeye Nairobi, lakini mimi sikujua kuwa na mimi nitakuwa hapo. Lakini baada ya miaka 16 ya kumpoteza mamangu ndio nimejikuta kuwa niko kwenye siasa.
Je, maisha yako utotoni yamekuwaje Hamida?
Imekuwa ya kujituma, nimekuwa nikijituma sana. Nakumbuka siku moja mamangu akiniambia, lakini wewe utakuwa mwanasiasa. Na nikasema sitoweza, manake niliona maisha yetu na kuwa kwa mzazi wangu kuwa kwenye siasa. Yalikuwa si maisha rahisi. Ya zamani yalikuwa yana shida sana, kuwa utakuwa na watu, mtakuwa na wao, yani throughout. Kwa hivyo sisi wenyewe hatukupata nafasi nzuri.
Je, safari yako ya masomo ilianzia wapi na ilikuwa vipi?
Nilisomea primary hapo tu upande wa wanaita New Pumwani Primary School. Nikarudi nikasoma shule ya sekondari, nikaenda Muslim Girls High School, nikasoma nikamaliza, nikaenda Asumbi High School. Now, baada ya kusoma na ni kwenda college, nilijituma sana bado kusomea vitu mbalimbali. Focus yangu ilikuwa kama political science, looking at kazi, sijui kwa nini nilipenda tu upande hiyo. Baada ya masomo yangu na nini, nilipata kazi na tume ya uchaguzi, ECK kwa miaka, na nilikuwa appointed kama returning officer nikiwa mdogo sana. I was nikiwa na miaka tangu 25, 27. Na returning officers miaka hiyo walikuwa wanachukuliwa kuanzia miaka 40, but I was the youngest returning officer in Kenya. Kwa hivyo naona nilianza kujituma. Kwa hivyo jukumu nilibeba nyingi. Nakumbuka kwanza constituency yangu ya kwanza ilikuwa Embakasi, na Embakasi ilikuwa ndio kubwa Kenya nzima, constituency kubwa Kenya nzima na kubeba watu wengi Kenya nzima. So I was one of the pioneers kuwa niliweza kumshawishi the late Kivuitu kuwa tuwe lazima iweze kupunguzwa. Nika apply kazi na United Nations, UNDP, na wakaweza kunichukua. Nimefanya kazi nchi mbalimbali na United Nations under Electoral Support Project, na mimi nimekuwa kama elections advisor. Nimefanya kazi Sierra Leone, Afghanistan, nimekuwa Botswana, na nikiwa Botswana nilikuwa in charge of all SADC countries, those are 15 countries. So nilikuwa natoka kutoka tuseme kama South Africa to Lesotho to Malawi to Namibia.
Nikaenda Tanzania na kazi yangu ya mwisho ni 2015 nilikuwa kwenye uchaguzi wa Zanzibar na Tanzania. Hiyo 2015 ndio baada ya miaka hiyo yote kuserve kwa United Nations, nikashawishiwa na party leader Honorable Excellency Raila Odinga, ndio nikaweza kuja Kenya.
Umeniambia hapo awali kuwa ulikuwa hupendi wanasiasa na hivi sasa ukaitwa na kinara Raila Odinga kuja kuingia katika siasa. Yaani kitu gani ambacho kilikubadilisha mtazamo wako kuhusiana na siasa?
Sema kweli haikuwa rahisi, lakini ukiangalia kazi yangu nafanya na wanasiasa. Mimi ndio nilikuwa na advise sana wanasiasa, kwa sababu kuna line nyembamba kama kuwa mtu unafanya na tume ya uchaguzi na wanasiasa, unajikuta mko pamoja na kazi yao ni ile, kazi ni ile ile. Na nikaona pia nikiwa upande huu mwingine nitaifanya vizuri zaidi, nikiwa upande tuseme sasa nikiingia siasa. Manake miaka mingi nimekuwa kwenye tume la uchaguzi ama kwa UNDP bado ilikuwa ni mambo ya uchaguzi. Na nafikiria pia kwa sababu ya kumuona mama yangu alikuwa mwanamke wa Kiislamu wa kwanza kuwa kwenye uchaguzi, I mean, kuwa politician. Basi nikajikuta kumbe hiyo alikuwa anani mentor, lakini mimi sikuelewa. Kwa hivyo kwangu ilikuwa kwa ugumu upande mwingine, lakini pia ilikuwa rahisi upande mwingine.
Na ulipoitwa na Raila Odinga kuja Kenya na kuingia katika siasa, ni kitu gani ambacho kilikukujia kwa akili na ulikuwa unaitwa kuja kufanya kazi gani haswa?
Niliitwa kama operations, head of operations, na kuanzia hii uchaguzi ya 2017 tulikuwa pamoja na nimekuwa naye zaidi ya miaka 5 kufanya hiyo uchaguzi. Na ile naweza kusema I'll take pride ni kuwa 2017 hata kama tuli lose, uchaguzi, unaona kabisa kuwa ilipokwenda kotini mambo yalibadilika, ni kuwa ilikuwa ODM haikupoteza uchaguzi. Uwezo wangu na experience yangu ya kufanya kwa tume niliweza kujua dosari iliingia wapi. So tulijua kabisa tumeshinda huo uchaguzi.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilikoseka katika ile matayarisho na maandalizi na kampeni za Raila Odinga? Maanake unasema kuwa pale ulikuwa kiongozi wa kuhakikisha kuwa mambo yanaenda vilivyo. Yaani kitu gani ambacho mlidhani Raila ndio kilimfanya akashindwa katika uchaguzi wa mwaka 2022 na mwaka 2017?
Mariam, hatukukosea. Nitasema Azimio na last time kwa 2017 tulishinda uchaguzi. Ikiwa mahakama yenyewe ilisema kuwa uchaguzi haukuwa wa haki, then tulishinda uchaguzi. Na huu mwaka pia tulishinda uchaguzi. Kusema kweli, mpaka hata miaka mingapi twende, bado opposition tuseme watapoteza uchaguzi. Tume ya uchaguzi nchini na nchi karibu nchi nyingi zimeamua kuwa watakuwa partisan. Basi definitely tutaweza, hakuna siku kutakuwa na democracy.
Na tukizungumzia masala ya uchaguzi humu nchini, na umekuwa katika taaluma hii ya uchaguzi kuanzia ile ya ECK wakati wa Kivuitu, je, ni kitu gani ambacho unaweza zungumzia kuhusiana na mustakabali wa taifa tukizungumzia uchaguzi?
Uchaguzi sio, samahani, sio commissioners. Actually, uchaguzi ni secretariat, kuanzia CEO kwenda chini, wao ndio wanafanya uchaguzi. Mariam, siku ile Kivuitu alipewa uchaguzi asome, alipewa tu kutoka kwa secretariat, akaambiwa soma. Lakini ni nani wenye kufanya uchaguzi, wenye kufanya kazi yote? It's a technical, kuanzia secretariat ya kuanzia CEO kwenda chini. Kwa hivyo sisi tuna concentrate mambo ya commissioners, Mariam. Lakini commissioners atakuja mwaka mmoja naye apewe bado kama tu vile Chebukati amekuwa akifanyiwa, akipewa result anasoma. Lakini what we need to concentrate ni hawa technical staff. Who are they? What do they do? What is na nini yao kwa kufanya kazi na bila kulalia upande wowote ni upi? Hii server tunaambiwa kila mara haifunguliwi server. Wewe jiulize ni kwa nini mpaka leo. Who are manning the server? Of course, it's the same secretary of the technical people.
Baada ya kutangazwa rasmi kuwa mgombea wako wa urais hajachaguliwa ama hajashinda, Baadaye ulijipata vipi katika uongozi kama seneta maalum?
Kwanza hilo jambo limetutatiza sana, na kwamba saizi naangalia mambo ya mental health na naona kuwa kusema kweli sote tuliumia sana na tukaenda kwa depression. Mimi Mariam nakumbuka hata nikikaa nikizungumza peke yangu nasema haiwezekani, kuwa hakuweza kushinda. Na sote of course Kenya nzima actually ilitarajia kuwa yeye ataweza kufaulu. Kujikuta kwenye hii nafasi ni kuwa nimefanya na kazi na party leader wangu miaka mingi. Amenijua tangu hata mimi nikiwa kwenye tume ya uchaguzi, nikiwa kama returning officer wa Kibra, yeye akiwa member of parliament. Amenijua ni katika, tumefanya, tutasema tumejuana miaka mingi. Na kuanzia siku hizo ndio party leader wangu, akaweza kuni-identify na tukawa mahali, yuko na shida kidogo ataweza kunishauri na mimi nitaweza kumwelekeza. Kwa hivyo hii nakumbuka miaka mitano, nasema 2017 mpaka 2022, nilifanya kazi bila hata kufikiria kuingia kwenye siasa, lakini nilijitolelea kamilifu. Lakini sasa huu kuanzia 2022 baada ya uchaguzi ndio party leader wangu yeye alini-identify na akaweza, nikaona jina langu limeingia kwenye nomination. So hapo kusema kweli nilimshukuru kuweza kwa mimi kujikuta niko kwenye hii nafasi.
Ukiwa kiongozi, najua watu wengi wangependa tu kujua mnasi wako wa uongozi ni nani, ama ni nani ambaye ukimwangalia na uongozi wake unahisi kwamba ukimwiga basi utafanikiwa katika utendakazi wako kama kiongozi.
Mariam, nilikuambia mwanzo kuwa mamangu mwenyewe alikuwa kwenye siasa na amekaa kwenye siasa miaka mingi kama kansla wa Nairobi, na niliona kazi yake, na kusema kweli siku hizo ndio kulikuwa wanaita City in the Sun, akiwa yeye na Margaret Kenyatta, wanawake wa kwanza kuwa viongozi wa Nairobi. Kwa hivyo yeye alikuwa kama mentor wangu miaka mingi, so kila nikifanya kazi najiona kama niko, na nimeshikilia wadhifa ile mama mzazi wangu alikuwa ameshikilia. Kwa kusema kweli niliona wanawake wengi. Yule nilikuwa na msifu sana ilikuwa Benazir Bhutto wa Pakistan, kwa kuwa alichaguliwa, alikuwa ni mkakamavu ama mshupavu kwa siasa. Tuko na Mama Samia kwa sasa. Kusema kweli, yani sisi sote wanawake we take pride kwa yeye ya kuwa pale alipotoka na yeye sasa, mali yuko na yeye pia alikuwa kwa United Nations pia at the same time, nakumbuka akisemea kina Phoebe Asiyo na wengineo.
Naam, umekuwa seneta kwa muda sasa. Je, ni miradi gani ambayo unapangia kufanya ili kuhakikisha kuwa inamsaidia Mkenya wa kawaida pale chini?
Kwa sasa motion yangu ya kwanza nikiingia tu nilianza na mental health ya postpartum depression, ya kuwa wanawake wamezaa, na ukiwa tuseme umezaa na tuseme umepoteza mtoto, lakini umewekwa room moja na wale wako na watoto, na unaona mwenzako ananyonyesha na wewe mtoto wako amefariki, depression inaingia. Hata sisi wenyewe wanasiasa tunatakana kuweza kupata psychologist kwa kuweza kutusaidia. Lakini kingine sana ni miradi ya wanawake. Mimi kwanza, by the way, ni kuwa mimi ndio chairperson wa Women Senators in Kenya. Kwa hivyo najaribu kutafuta miradi mingi ili tuweze kusaidia. Ya kwanza nilianza nayo Mariam ni tulikwenda Lang'ata prison na tukaweza kuwatoa kina mama. Tumetoa karibu 100 kwa sababu ukiangalia wale kina mama ni kuwa zile shida walifanya, kama walikuwa na makosa yalikuwa madogo sana kwa wao kuwaweka ndani, na mtu ameshindwa kulipa 1,000 2,000 na yuko hapo kwa miezi 4, watoto wake amewacha nje, hana labda mume, watoto wako 4, hajui mahali watoto wamekwenda. Kwa hivyo hiyo hata nimekuwa na bili yangu inaitwa e-health bill, lakini hiyo e-health bill government, serikali imechukua kwa nguvu hiyo hii bill yangu.
Wameita ndio digital health, lakini ukiangalia ni bill ya kwangu ile mimi mwenyewe nimetengeza, nimeifanyia kazi kwa mwaka moja na nusu. Hii ya pili pia, juzi nimefanya bill na imepita, nashukuru kwa Senate, inaitwa Nuts and Oil Bill. Nimesema upande wa coast. Kwa nini wao wasiweze kuchukua pia pride na vitu vingine? Tumekuwa na tea bills na coffee bill, lakini hatujakuwa na coconut bill. Na coconut kusema kweli upande wa coast nayo pia ndio cash crop ya kwao. Na unaona kuwa watu kama Azam wale wa kutoka Tanzania wanakuja Kenya kuchukua nazi za kwetu, wanarudi wanapeleka kule wanatengeza coconut milk.
Umekuwa katika uongozi wa seneta maalum kwa muda sasa. Je, ni changamoto zipi ambazo umekabiliana nazo ambazo hukutarajia kama mwanamke?
Kwa Senate kwanza, Mariam, unakuta hakuna pesa. Upande wa oversight sasa ndio wameanza kufikiria labda senators wanafaa kupata oversight fund. Na hiyo oversight fund utakuta itakwenda kwa elected members, lakini kwa nominated members hawawezi, labda hawatapata, na labda kama watapata watapata kidogo kama itakuwepo. Kwa hivyo haitutoshelezi kwa sisi kuweza kusaidia. Kusema kweli, seneti haina fedha kabisa ya kuweza kuangalia counties. Challenge ya pili ni kuwa hizi statement ukiweza kuzisoma, implementation hakuna. Kwa mfano, nimetoa motion zangu tatu zimepita ya mental health. Mental health ya postpartum depression, mental health ya police officers. So kwa yeye lazima awe na mental status yake isiwe sawa, na unakuta wengi wanajiua ama wanauana kwa kitu kidogo sana. Kwa hivyo nikawa nimesema maisha yao iweze kuwa improved. So kwa hiyo mpaka leo haijakuwa implemented mpaka sasa.
Umeniambia kuwa ni mwanamke na wewe ni mama wa watoto wawili. Unasawazisha vipi maisha yako ya familia na maisha yako katika uongozi?
Kusema kweli hapo ni changamoto kubwa, Mariam. Lakini nashukuru kuwa niko na mume mwenye kuelewa na supportive, na kuwa ananipa nafasi yangu ya mimi kuweza kufanya kazi, kwa sababu kama hauna family inayo kusupport pia unakuta ni shida. Na watoto wangu wamekuwa, nashukuru kuwa wao pia maturity yao wanaelewa kuwa nafaa sasa kuwa nafasi yangu ya kuweza sasa kusaidia wananchi.
Sasa katika kipindi chetu cha mwanamke na uongozi kuna kitu ambacho tunaita quick fire session ambapo utakuwa unaipata kama ilivyo. Na kuuliza swali usifikirie sana, jibu tu. Ni jukumu gani unalolipenda katika majukumu ya nyumba?
Kupika.
Unapenda kupika chakula gani?
Chakula chochote tu kile watu watapendelea, lakini sana napenda pilau na kadhalika, lakini napenda kupika.
Uko na jina la kimajazi na ni lipi?
Ouch.
Nickname? Do you have any nickname?
Yes, watu need, say my nickname is HK, watu wananiita HK, Hamida Kibwana.
Ni kitu gani ambacho watu wengi hawakufahamu nacho?
Hawanifahamu kuwa mimi utanikuta labda, utanikuta mpole, lakini nitasema still waters run deep. I am quite strong, very strong, kwa kazi zangu na kwa kila kitu. Kwa hivyo mtu usichukulie kuwa Hamida ni mtu mpole.
Unapenda mtandao gani kati ya TikTok, Facebook na Twitter? Ni mtandao gani ambao unapenda na ni kwa nini?
Napenda TikTok sana, manake hiyo ni kila mara, kila kitu kikitendeka kinajitokeza
Na katika mambo ambayo je, unapenda muziki?
sana.
Unapenda wa aina gani?
Bongo music kusema kweli, na pia za kwetu za Kenya. Saa zingine taarab music, kwa sababu ni ya origin, ya sisi za kwetu.
Unapenda fashion gani ya mavazi?
African dressing, African attires. I love African attires. Na hii nilijipata kuwa nikiwa Sierra Leone, nilijifundisha kuwa Waafrika wote, yani nchi zote za Kiafrika wako na attire zao.
Na ni ushauri gani ambao utapatia wasichana ambao wanakutazama hivi sasa ambao wanataka kuingia katika wadhifa wa uongozi ama siasa?
Fuata ari yako, kile kitu chochote kile unachokifikiria kitakusaidia. Kama mimi niko na my daughter anafanya political science, lakini sijamlazimisha, nilimwacha yeye mwenyewe achague kile kitu Anafanya. Kwa hivyo pia nitasema wazazi pia wapeni nafasi watoto wenu.
Naam, shukran sana Seneta maalum Hamida Kibwana kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Na mpenzi mtazamaji, ndio hapo tutakuwa tunatamatisha mazungumzo yetu ya leo, na natumai umepata mawili matatu, na kile ambacho kimejitokeza hii leo ni kile unachofanya, fanya kwa roho moja ili uweze kufanikiwa, hasa katika wadhifa wa uongozi ama ukitaka kuingia katika ulingo wa kisiasa kama mwanamke. Jina langu ni Mariam Jahid, hadi wakati mwingine ni kwaheri.